Leo lazima uone neema ya Jehova katika maisha yako, ili nchi yetu ipone na uchaguzi uwe mzuri na damu isimwagike kama ambavyo nitakavyoelezea. Hebu sema, ee mfalme mwema, Mungu wa uzima, nimenyoosha mikono yangu mbele za kiti chako, ninaungana na mtumishi wako Nabii Mwasumbi aliyeletwa kwetu kwa wakati na kwa majira.
Nimenyosha mikono yangu mbele za kiti chako, naungana na mtumishi wako Nabii Mwasumbi aliyeletwa kwetu kwa wakati na kwa majira.
Nimenyoosha mikono yangu ishara ya kukubali kwamba Mungu unaweza.
Nimenyosha mikono yangu ishara ya kukubali kwamba Mungu unaweza.
Yale yaliyo sirini umeamua kuyaweka wazi, yale ambayo tulikuwa tuyajui umeamua kuyaweka wazi.
Yale yaliyo siri umeamua kuyaweka wazi, yale ambayo tulikuwa umeamua kuyaweka wazi.
Umesema na mtumishi wako namna nchi ilivyo nzuri, namna ulivyoiwazia mema, kuleta uamsho mkubwa siku za mwisho, ili kuongeza idadi ya waenda mbinguni.
Umesema na mtumishi wako namna nchi ilivyo nzuri, namna unavyoiwazia mema, kuleta uamsho mkubwa siku za mwisho, ili kuongeza idadi ya waenda mbinguni.
Kabla ya kuleta uamsho, umemwonyesha tena roho ya uharibifu, roho ya uharibifu inayotaka kunywa damu za Watanzania.
Kabla ya kuleta uamsho, umemwonyesha tena roho ya uharibifu, roho ya uharibifu inataka kunywa damu za Watanzania.
Katika ufunuo huo tunasimama mbele zako, ile damu ya Watanzania tunaizuia katika jina la Yesu.
Katika ufunuo huo tunasimama mbele zako, ile damu ya Tanzania tunaizuia katika jina la Yesu.
Kiu ya shetani kunywa damu za watoto wetu na ndugu zetu tunaizuia leo kwa jina la Yesu.
Kiu ya shetani kunywa damu za watoto wetu na ndugu zetu tunaizuia leo kwa jina la Yesu.
Amejipanga kunywa damu wakati wa kampeni, siku ya uchaguzi, na mara baada ya kutangaza matokeo, tumeona katika maono adui ametegesha kitu kibaya, lakini kwa maombi haya pamoja tunatengua mitego yote iliyotegwa na adui ili kuharibu nchi yetu, ili tukose amani.
Amejipanga kunywa damu wakati wa kampeni, siku ya uchaguzi, na mara baada ya kutangaza matokeo, tumeona katika maono adui ametekesha kitu kibaya, lakini kwa maombi haya pamoja tunatengua mitego yote iliyotegwa na adui ili kuharibu nchi yetu, ili tukose amani.
Tunanyosha mikono mbele zako tukitangua kila aina roho za uharibifu kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Tunanyosha mikono mbele zako, tambua kila roho kwa jina la Yesu wa Nazareti, jina la Yesu wa Nazareti.
Tunatangaza Tanzania yenye amani ambayo haitamwaga damu kama ulivyoonyesha watumishi wako, kwa sababu umesema yaliyo wazi ni ya kwetu na watoto wetu, yaliyo sirini sio ya kwetu.
Tangaza Tanzania yenye amani ambayo haitamwaga damu, kama ulivyoonyesha watumishi wako, kwa sababu umesema yaliyo wazi ya kwetu na watoto wetu, yaliyo sirini sio ya kwetu.
Kwa maombi haya tunakuita Mungu, uturehemu, utukumbuke katika nchi ya Tanzania.
Kwa maombi haya tunakuita Mungu, turehemu, utukumbuke nchi yetu.
Twende mbele za Bwana kwa dakika chache, tumwite Bwana atukumbuke katika nchi ya walio hai, atukumbuke, chukua mic, atukumbuke katika nchi ya walio hai, atukumbuke katika nchi ya walio hai, atukumbuke katika nchi ya walio hai, atukumbuke katika nchi ya. Tuombe kwa dakika chache, omba, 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 omba. Kora bashakayana ramasakayana roba sakayanamo riko sakayana, kwa dakika chache, roka sakatiana mande rabasaka.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, neema yako ni kwa Bwana, uweza wako mkuu. Wewe ni mwema siku zote za maisha yetu Bwana. Tunaamini ya kwamba umetuleta hapa kwa kusudi maalum, kusudi ya kuliponya taifa letu, kusudi ya kuliponya kanisa lako na kusudi ya kuponya familia zetu katika jina la Yesu wa Nazareti. Tazama Bwana, nchi yetu haijawahi kumwaga damu, na ndio maana tumeungana Watanzania wa kabila zote na rangi zote na madhehebu yote bila kuweka ubaguzi wowote, ili ya kwamba tuweze kukuambia Mungu wetu Baba yetu kwa habari ya nchi yetu, kwa habari ya taifa letu na kwa habari ya kanisa lako liwe na umoja wa kweli. Maana katika Yohana 17 mstari wa 11 12 umesema kwamba iweni na umoja kama mimi tulivyo. Mungu wetu Baba yetu Yesu Kristo alikuwa akituombea Bwana, na ndio maana tumekusanyika kwenye hema hii Bwana. Tunaamini walipo wawili watatu, wewe uko pamoja nao Kristo wa mbinguni. Hata jioni ya leo na saa hii tunaamini ya Bwana, mbingu zimefunguka kwa ajili ya nchi yetu, mbingu zimefunguka kwa ajili ya Watanzania wote, mbingu zimefunguka kwa ajili ya kanisa lako lililoko Tanzania bila kujali madhehebu. Bwana, tumewimina mioyo yetu pamoja kwa ajili ya kuliponya taifa letu la Tanzania, maana umesema Kumbukumbu ya taifa hili la Tanzania kumwaga damu tokea enzi ya uhuru hata tokea awamu ya kwanza ya uongozi wa nchi yetu. Bwana, tumeona tukiishi maisha ya amani. Tunataka maisha ya amani na utulivu yaendelee katika nchi yetu, maana hatuhitaji vita wala hatuhitaji malumbano, hatuhitaji vizazi vyetu vikatuulize mulikuwa wapi hadi damu ikamwagika. Ndio maana tumekusanyika kwa pamoja, kila mmoja na sehemu mbalimbali, ili Bwana tukakusihi jioni ya leo. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa ajili yako mbele zetu. Tunaamini wa Tanzania unawaonea huruma kwa sababu tumewawakilisha walio wengi, na kesho tutakuja tena, haijalishi ametokea mambo gani, lakini ee Bwana, tunaomba Roho wako akusihi awe pamoja nasi, umwachilie hii kazi tuifanye pamoja na yeye, maana bila Roho Mtakatifu Baba hatuwezi lolote, na tena sisi si kitu. Tunarejesha utukufu kwako kwamba jioni ya leo ikawe jioni ya baraka, ikawe jioni ya maombi, ikawe jioni ya kupokea kupitia mtumishi wako Nabii Kennedy ambaye Bwana umemwinua tena katika taifa hili, ya kwamba kipawa kile kile kinasonga mbele, kwa kuwa tumewaona mafuta mapya ukimpaka na kazi ikiendelea. Katika jina la Yesu tunajiachia mkono wako jioni ya leo, urejee kwa pamoja kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kila mwenye uhai aseme amen. Hebu Bwana Yesu makofi mazuri.